Ikawa sasa mimi sasa ni kujaribu kujinyonga juu nakumbuka wakati moja nilikuwa nimesema nikipata kibarua ni meke kama ni thao moja nitakunywa nilewe. Na hiyo area kwetu kuna pahali kuna kamlima, na as you know hiyo hiyo ni barabara ya kwenda Nakuru na huko sijui Eldoret mpaka Rwanda, iko na kamlima mlima. Nilikuwa na time pahali hapo niende ni time trailer hizi heavy commercials nipeane kifua na kichwa juu sikuwa nataka inigonge nisiende niponyoke nisikufe. Nilikuwa nimeamua kabisa mi nikanyange ni ishe juu. Mi naitwa Henry Chui Njuguna kutoka pahali panaitwa Rironi Limuru, na mimi niko na like 52 years now. Mimi vile nilimaliza shule kidato cha nne, nilienda nikapata kibarua huko ya kujenga mkahawa, hata saa hii iko inaitwa Masai Mara Lodge. That was back 1986. Katika ile sasa harakati ya kufanya kazi, huyu muhindi mwenyewe alikuwa ametoka Tanzania akakuja kuangalia kazi inaendelea namna gani. Ni bidii pengine ama ni Mungu, acha niseme ni Mungu juu alinichagua mimi na Masai moja na Mkalenjin moja, akatuchukua na Mercedes yake tukaipelekwa pahali Ngorongoro, Tanzania. Sasa mimi nikaenda nika train kama mixologist kutengeneza ma cocktails, mwingine akaenda ni supervisor, mwingine ni mambo kama manager. Sasa vile nilimaliza hiyo kitu kama miezi 6, tukarudi sasa Kenya, hiyo Mara Sopa Lodge ikawa sasa imekamilika, tukaanza sasa kama watu kufanya kazi. Nikaingilia ile kazi nikafanya wacha niseme nikaa kitu kama miaka 3 kuja nyumbani hapo sasa Limuru, nikapata na jamaa mwingine tulikuwa nasoma naye, nikamuuliza niko na 45 days hapa, naweza pata pahali hapa, naweza kibarua nisikae nyumbani hivi. Nikapata nafasi kufanya vibrabu zingine ziko hapa Nairobi. Lakini ni kama ziliisha, lakini moja bado iko Florida Group of Companies. Kuna moja ilikuwa inaitwa Mad House na ingine Florida 2000. Sasa nikaenda tu ile kazi ya kuchanganya pombe, pesa ilikuwa mingi. This is now kama 92. Pesa ilikuwa mingi, hakukuwa mambo ya simu ati unaweka pesa yako kwa simu, unaweka rundo ya manoti kwa mfuko. Na hata saa ingine unachanganya hii pombe, utumii menu ya bar, unatoa hiyo juni akili yako, unalipisha vile unataka. Na ulikuwa na pesa inabaki, na pale kwa counter una balance hesabu zako na pombe bado imebaki. Hiyo yote ni ya chini yangu mimi mpaka nitakunywa kama ni asubuhi. You like ama peers, unasikia ama peer pressure, tunaenda na wao masters kukunywa asubuhi. Ile harakati unakunywa kadogo, sijui unasikia raha nini, na pesa ni mingi. Hapo ndio sasa ugonjwa ilikuwa inaniingia na mimi sikuwa najua. Sasa nilifaidika tu nikasomesha mtoto wa kwanza na wa pili, lakini nilifutwa kazi like 2004 na mambo ikawa ilikuwa mbaya sana juu sasa pesa sikuwa na pesa kule nyumbani, kuku zilikuwa zimesha, juu nilikuwa nalimalima kuku kufuga huko, kwa nishamalizika juu sikuwa na pesa ya kutosha. Sasa mwili yangu, na hiyo ni kitu nilikuja kujulia tu hapa hivi, nilikuwa imezoea pombe, sina pesa na mwili inanitisha. Sasa hatari ingine kali sana ni vile hii pombe haramu ilikuwa imeanza kuingia kwa soko. Nikiwa sasa niko na soo mbili ama soo tatu, nitawekelea soo moja pale kwa mama watoto yashughulike na hizo, mimi hizo mbili ni yangu ya kujitibu juu pombe mwili inaniitisha kulewa ulevi. Nikaendelea, sasa maisha ikawa ni mbaya juu hata ile kazi nilifutwa na bibi akatoroka. Mimi am a family man na niko na watoto wanne, wasichana wawili na vijana wawili, wakaenda. Ikawa sasa mimi sasa ni kujaribu kujinyonga juu nakumbuka wakati moja nilikuwa nimesema nikipata kibarua ni meke kama ni thao moja nitakunywa nilewe. Na hiyo area kwetu kuna pahali kuna kamlima, na as you know hiyo hiyo ni barabara ya kwenda Nakuru na huko sijui Eldoret mpaka Rwanda, iko na kamlima mlima. Nilikuwa na time pahali hapo niende ni time trailer hizi heavy commercials nipeane kifua na kichwa juu sikuwa nataka inigonge nisiende niponyoke nisikufe. Nilikuwa nimeamua kabisa mi nikanyange ni ishe juu wazazi, bibi ndiye huyu, hata marafiki wengi sana rika yangu walikuwa wameachana na mimi juu kama ni uchafu, hii pombe ukuli, unakonda unakaa kama hata watu By the way, hata nikikuja rehab hii ya hard treatment, watu walikuwa wanasema mimi niko na ukimwi. Juu kukula nasikia kama unakaanga nyama pande ile, hii kitu ikikungonga, badala usikie hamu ya kukula, unaenda the opposite side, unaenda kutapika na ni kitu ja. Sasa mimi nilikuwa na shida mingi juu kukula sikuwa na. Sasa hiyo ndio ilikuwa nafanya nitake kujiua juu ya kulewa. Sasa kuna friend of mine mwanamke, yeye ako na yake ni outpatient, anaitwa Susan Gitau,
Kwanza ulijaribu kujiua ama
Hiyo sasa ndio nitake kujiua sasa, ni vile nimekosana na marafiki, bibi ameenda, hata mamangu tulikuwa tuko tume in good terms, tulikuwa nimekosana kabisa. Mimi nikikaa pale naona sasa hata mamangu, hii ni nyumba ilikuwa na watu, sasa mimi naishi peke yangu. Hata ukiangalia vile inakaa, unajua ukiwa mtu unaona ai, hapa ni sasa nitafanya nini? Unajaribu kuacha hii kitu. Saa ingine naenda nanunua hii kitu na kunywa, ingine naweka kwa mfuko. Katika ile harakati uko na ile kahai, ukilala usema ni kesho tiza kunywa. Unaamka na kama ile uko umebeba unaenda unaimwaga. Lakini asubuhi ukiamka, my friend, uko na shida, unaenda kuangalia kwenye ulimwaga juu. Sasa unasikia tamaa, huwezi kitu, mwili yako ilizoea ile kitu, hata nguvu huna. Machozi inatoka, homa ingine, sijui hata kichwa inakuchapa. Na nikasema nikipata like 1000 nitafanya kazi ndio sasa niende nikajiue. Kwenye nilienda nikapata kazi ni kwa rafiki, na ni rafiki ya huyu mwenye hapa anaitwa Susan Gitau. Yeye ndiye aliangalia akaniambia, "Chui, uko na shida. Utanielezea mambo zako." Nikamwambia kila kitu. Sasa yeye ndiye aliniambia niko na rafiki pahali Kiambu anajiita Gregory Muchiri Peter, rehab inaitwa Ahadi Treatment Center, utakubali kwenda? Mimi nikasema niko sawa. Sasa this is back 2018 tarehe 2 January. Nikaenda kwake, tuko karibu, ni jirani tu, lakini kuna ni like plot kama mbili sasa ndio tufike kwake. Nikaenda hiyo tarehe 2 asubuhi kama 6, nikapata kuna wageni hawakwenda jana juu obvious unaona ilikuwa ni sikukuu. Akaniambia, "Wewe hii bag yako weka hapa, lakini kesho hiyo time umekuja 6, wewe kuja tu nitakupeleka." Nikaenda sasa hiyo tarehe 3 akanileta huko Kiambu, na ndio nilipata bwana Gregory Muchiri huko sasa Kiambu.
Wewe kama mmojawapo wa wale ambao wameweza kupata nafuu, unafikiria ni nini hufanya watu kwa wanaachwa wanakaa peke yao, they get isolated by the family and the friends?
Mimi kwanza nikiongea story yangu, na obviously ni kitu inafanyika kwa watu wengi. Mimi temper, kukasirika haraka, hii kitu sijui inakuwaga namna gani. Hata mtu akikuongelesha vizuri unakasirika, anakwambia wewe uko na shida, nataka nikusaidie. Wewe unaona huyu mtu anakudharau, anakuchukia, hakuna rafiki hata moja. Na sana sana vita ndio inamaliziaga hiyo mambo ya pombe. Yeah.
So kitu hufanya watu wanatengwa sana ni vile wewe mwenyewe unajibizana na watu ambao wanajaribu kusaidia.
Unaona watu hata wanakuchukia, hata huoni kitu yoyote tu, juu umefika kiwango hata wewe umeanza kujidharau. Ukiangalia hata kama ni rika yako unaona watu wameendelea juu pengine wale watu wakunywi. Sasa unaona vile anakuja kwako, unafikiria huyu mtu ni kunidharau, anataka kunipatia kazi gani? Mambo sasa kama haya. Yeah.
Na ni how easy is it mtu kuanza rehab, kuingia kwa rehab na upate nafuu?
Mimi kwangu sasa vile nililetwa hapa, nilifurahia sana juu nilikuwa hata ni nyakati nikianguka kwa mtaro, naomba Mungu wangu, tafadhali nitoe kwa hii kijiji na unipeleke pahali hata kama ni wapi, niachane kupatana na hawa watu juu tumekosana. Vile niliingia sasa hii rehab, nilisikia raha sana juu sana marafiki wengi, nilikuwa na marafiki wapya, na wale watu tulikuwa nakunywa nao siwaoni, juu pale ilikuwa tabia, ukipatana kama ni asubuhi, umebakisha nini? Niko na ka 50, niko na 10, tuongeze sasa, mrudi kwa ile sasa mavitu. Yeah.
Ujumbe wowote ambao unaweza peana tukimalizia?
Mimi ile ujumbe naweza peana ni mwenye hajai tumia hii kitu, and especially wale watoto from 18 years. Kama sasa hii kifaranga yangu ya tatu, ka number 3, ako na like 20 years, na unaona sasa tuko pamoja. Hiyo age, mwenye hajai tumia ama mtu ako secondary school, asijaribu kuguza kitu na ajichunge na wale marafiki anatembea na wao, juu pombe yenye iko nyakati hii si pombe, hizo vitu ni madawa. Bangi ndio hiyo imekuja, hata ingine sijui inaitwa shash, sijui gani. Wanasikia wengine wanasema zingine za 50 bob, na hiyo kitu ni mbaya. Mtoto akivuta hiyo kitu anaanza sasa hata kutoa nguo na vita inakuwa mingi mpaka kwa boma.